Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Bwana, karibu sana popote pale ulipo kupitia BT2. Ni kipindi chako pendwa kabisa ambacho kina kuzingatia matukio tofauti na badala yake na kusogezea karibu na kupata kujua. Leo nipo na Bin Ali. Bin Ali, habari yako mzee?
Safi, safi kabisa, niambie Pachizo.
Harakati.
Ah, shwari alhamdulillah, nashukuru.
Sawa bwana, tumeona mambo mengi sana katika masuala ya mitandao ya kijamii na badala yake leo tunamzungumzia Sheikh Hafidh. Na Sheikh Hafidh watu wengi wanalalamika hawamuone kwenye interview, hatokei kwenye interview. Sheikh Hafidh ana uzito gani kutokea kwenye interview?
Ah, hatujui ni kwa nini, lakini unajua kila mtu ana design yake ya kuishi. Kuna watu ambao labda nitasema wanapenda waonekane, wanapenda kuacha mambo yao online, watu kila mtu wajue, lakini sijajua yeye ni kitu gani kinachomfanya, kwa sababu naamini yeye ana wazazi na vitu vingi vinamkuta, labda kupitia vile vitu ambavyo vinamkuta ndio wazazi wamesema hapana, kwa hayo yanayokukuta ficha kidogo, angalau mambo mengine yapungue.
Okay.
Nahisi hivyo.
Sawa. Tumeona baadhi ya wasanii wengi wa Kasda wanajumuika na waandishi wa habari kutoa zile taarifa zao, details zao zote ambazo zinahusu katika maisha yao. Ni mwenendo kawaida tu kupata kujua mashabiki wao kufahamu Sheikh Hafidh ni mtu gani, ni mtu aina gani, ukoje na vitu vingine kama hivyo. Tunamuona nani Faki Baroku na wengine wengine kibao ambao wanafika kwenye interview, wakiitwa wanaitika na mashabiki wao wanapata kujua moja mbili tatu kuhusiana na wao. Je, kwa upande wake Sheikh Hafidh hakuna taarifa hata moja ambazo zimetoka au vyombo vyote vya habari baadhi yao wamejaribu kumtafuta Sheikh Hafidh, lakini sitofahamu kidogo hapa zinatokea kwamba Sheikh Hafidh hatokei ama hashiriki kwenye masuala haya interview. Kwako wewe unaonaje?
Interview, okay. Hili siwezi kulizungumzia kwa kina zaidi kwa sababu mwenyewe ndiye anayejua, lakini labda sisi tutasema kwa muonekano, kwa tunavyohisi, kwa vile labda ni mfanya kazi. Kwa hiyo Sheikh Hafidh ni mjasiriamali, mfanya biashara, lakini tukizingatia kwa sasa ni mfanyakazi rasmi, ni wa serikali.
Ndio.
Kwa hiyo huenda ule ubizi wake ndio unasababisha kwamba tusiweze kumuona katika interview kama tunavyoona wengine.
Bwana poa, dondosha comment yako kupitia Sheikh Hafidh na sisi tutakuja kuisoma comment yako. Langu jina Pacha Pachizo, niko na Bin Ali.
Yes. Naam.
Asante sana, shukrani.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.